Refresh.
Thubutu always inakuwaga mgumu siku zote kwenye kuanzisha jambo. Lakini imani inaniambia kwamba kipindi hiki ambacho comedy sasa imeanza kuwa rasmi, naona nimeanzisha kitu wakati sahihi sana. Kwa hiyo naamini in the next 5 years Zeguy itakuwa kubwa sana.
Na watakopi.
Sio kukopi, inabidi vifanywe vingi, zifanyike nyingi ili ionekane imekuwa kama stand up ilivyofanyika. Ilianza Cheka Tu, ikaja Watu Baki, zikaja platform nyingi. So na mimi natamani pia Zeguy ianze iwe top, lakini wawe na matawi mikoani, Mwanza, wapi hivyo. Wanasema kama Doto anavyosema Doto Magari, riziki mwanzo wa chuki. Riziki siku zote mwanzo wa chuki. Na ukiona uchukiwi maana yake huna unachokifanya, hauna impact yoyote. Kuhusu swala la Koi, kila siku nasema mimi sijagombana na Koi. Koi ni mzazi wangu kabisa, yani ambaye Mtanzania yoyote ambaye anajua historia ya kwangu anajua, au sio, nilipotokea na mchango wa Koi kwenye maisha yangu. So mimi namheshimu sana, na kitu ambacho hakijui, show zangu zote za Zeguy yupo, anakuja sana, yani hajawahi kukosa tu show hata moja. Yeah.
Joe Master bwana, yeye anajiita ni the most expensive comedian, au sio bwana? Comedian wa gharama sana. Sasa sijui kitu gani ambacho yeye kinamfanya ajiite hivyo, kwa sababu ukiamua kujiita wewe ni expensive, manake ni unatakiwa uwe expensive kweli yani. Tukuone una mandinga makali, tukuone unaishi kwenye nyumba kali, yani tukuone, yani maisha yako yajieleze kwamba you are expensive. Kwa nini ameamua kujiita hivyo expensive comedian? Ana hiyo sifa kweli, anafaa kuitwa expensive comedian?
Mimi nimejitengenezea thamani. Yeah, thamani ambayo ukimwaza tu Joe Master unawaza siwezi kumpa kiasi fulani chini ya kiasi fulani. Umenielewa? Kutokana na jinsi ambavyo nimejitengeneza na nimeweka standard yangu hapo. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema of course I am the most expensive comedian, kwa sababu tunafanya comedy kwa sababu gani? Tunafanya comedy kwa sababu ya riziki, kupata fedha, kupata kipato. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokusaidia ikawa umejithaminisha, umekuwa kuna mtu anauza bidhaa yake 50, mwingine anauza 500, mimi nikauza bidhaa yangu 50,000. Wote tunauza, lakini mimi nimejiweka kwenye level ya kwamba bidhaa yangu ni adimu alafu ni expensive.
Tuzo hizi hapa kwa mara ya kwanza, tuzo za comedy Tanzania zimekuja. Comment yako iko vipi? Na hujafeel vibaya kuona kwamba kategori yako ambayo ndio umeanzisha haipo?
Bana, nilikuwa nataka niongee pale lakini ingekuwa kama dawa. Mbona kama unajipigia pande, unajua zile, lakini tupo haimaanishi kwamba ni tuzo kwamba ndio tumefanya limeisha hapa. Maana kuna tuzo zingine za kuja. Of course mimi bado najitem kama platform ya Zeguy bado ni ndogo sana. Bado haijafahamika. Lakini naamini the next year au mwaka huu watu watajua nini maana ya kitu ambacho nakifanya.
Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.